Jamii, Planet Bongo EastAfricaRadio iko hewani muda huu, bila shaka utakuwa ukienjoy hii burudani ya muziki wa kitambo kidogo. Sisi tunaita heshima ya Bongo Flava kutoka Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Asante sana kwa wafuasi wote ambao mnaisikiliza radio wakati huu. Shafi Lacha, shukran sana pia kwa Peter Bunzu. Asante pia kwa Everest Rais Mlalakuwa. Namuona Tembo Mnyama, Mbogo dereva wa bajaji. Bwana James Fogo, shukran pia kuendelea kuisikiliza, na yeyote yule ambaye anaisikiliza muda huu kupitia Tune In ama unaweza kuwa unaisikiliza kupitia website yetu www.eastafricaradio.com. Bado nakukumbusha kuendelea kusikiliza miziki zaidi ya milioni 60 kutoka kwa wasanii wapendao hapa nyumbani na wa kimataifa vile vile kupitia Apple Music ambayo ina uwezo wa kufanya usikilize muziki na wakati huo pia kusoma mashairi ya muziki husika, na unaweza kusikiliza ukiwa na mtandao ama bila mtandao, popote ulipo unaisikiliza. Hii ni Apple Music, unaisikiliza kwenye vifaa vya Apple, unaweza pia kusikiliza kwenye kompyuta, vifaa vya Android pamoja na runinga za Samsung. Ukijisajili sasa hivi utapata miezi 3 bure ya kutumia, alafu baada hapo utafata vigezo vingine vidogo vidogo, au sio?
Kabisa bwana.
Fanya hivyo basi, usikae kinyonge mzee wangu, usikae kinyonge.
Hautaki kukaa kinyongo sababu mziki una nafasi kubwa bwana kwetu. Kwa hiyo unatakiwa ukae unasikiliza vitu vizuri, na kizuri ni kwamba hata ukiwa hauna mtandao bwana, unaendelea kuenjoy, alafu unaendelea kusikiliza na kuenjoy mashairi, lakini pia na ngoma zile ambazo unazipenda muda wote bila wasiwasi wowote.
Amini. Tuko na DJ JD John Dilinga. Karibu sana brother.
Mziki unaendesha damu. Mziki unaendesha damu.
Hatari.
That's what I always say. Siku zote mimi nasema muziki unaendesha damu.
Maana bila mziki do.
There is no life.
Unapenda sana muziki.
Oh, Monica ingia tu hapa akaanza kuhype.
Me hype noma sana. Habari za siku brother?
Ah, nashukuru sana and yeah, nashukuru sana. Thank you very much once again kwa mwaliko huu, kwa kunialika tena.
Karibu sana.
Every time I'm here I feel at home, najisikia vizuri sana.
Na ni nyumbani hapa.
Yeah, kiukweli kabisa I was walking in, nilikuwa naangalia baadhi ya maeneo ambayo yamebadilika badilika, nikakumbuka kuna chumba kimoja hapo kulikuwa kuna loka yangu ile ambayo nawekaga CD miaka ile. Basi nikaona kumebadilika, nikasema ah, hapa kulikuwa kuna kaga loka yangu hapa.
Maisha yanaenda mbio sana.
Nilikuwa nasahau funguo kila wakati nyumbani, alafu CD ziko kwenye loka. Ah, ilikuwa noma sana.
Sasa ulikuwa unavunja kufuli bila shaka.
Kabisa, mimi nilikuwa mvunjaji mkubwa sana wa kufuli.
Karibu sana, uko na brother hapa.
Yes, anaitwa Asante Rabi Mtaki.
Asante Rabi Mtaki.
Yeah.
Jina fulani la kifundi sana. Asante Rabi.
Yeah.
Karibu sana EastAfricaRadio.
Asante sana, asante sana.
Tunafurahi nawe kuwa hapa.
Yeah, asante.
Yeah.
Yeah.
DJ JD, leo tumekualika tuyazungumze machache kuhusu game yetu. Lakini kabla tujakwenda mbali, kuna mtu mmoja aliniambia bana, unajua John anaishi Mbezi miaka ya giza sana. Yaani tangu kipindi hicho yani yuko Mbezi miaka ya giza, ambapo watu Mbezi wanapoona kama naona umekuwa mwenyeji, na mpaka sasa bado uko Mbezi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, no, sasa hivi niko Ndege Beach.
Ndege Beach.
Yes, in fact nimesogea kidogo lakini yeah.
Nasikia ulipata tukio moja la kuvamiwa bwana Mbezi miaka ya nyuma, ukaibiwa BMW yako.
No, matukio yalikuwa ni mengi kwa kweli, na miaka mingi matukio yalikuwa mengi.
Yeah.
There has been so much going on, lakini namshukuru Mungu kwamba whatever happens katika maisha, vitu vinatokea.
John, naua mimi, naua. Alikuwa na mlinzi wake mmoja yuko na gobole juu ya nyumba, noma sana.
Alikuwa anakaa I say, yule mlinzi alikuwa anakaa juu ya nyumba.
Yeah, noma sana.
Ukimtafuta hivi umuone.
Umuone.
Yeye anaita, anapiga kelele, naua, naua, mbona uui?
Usiui, vipi blaza siue? Watu wanaondoka.
Umenikumbusha mbali sana hizo story, nishazisahau kabisa unajua.
Noma sana.
You took me out, umenipeleka mbali sana.
Pole. Tukiwa tunaelekea kwenye siku ya DJ duniani. Yes.
Jumapili.
Jumapili. Najua tuna mambo mengi ya kuzungumza. DJs wanazungumzwa sana. Juzi kati palikuja lawama hapa ya ukienda kwenye maeneo ya burudani unachezwa sana muziki wa Niger kiasi kwamba unaweza ukajihisi huko Lagos. Kuna DJ mmoja anaitwa DJ Joe Mfalme alilalama kidogo kuhusu hili kwa sababu alikuja clubs hapa Tanzania na akausikiliza muziki, akasikia muziki wa Nigeria unachezwa sana. Unahisi hili ni tatizo kwa Bongo Flava yetu ama kwa uzoefu wako unataka kusema nini?
Hili ni tatizo kwa kiasi fulani kwa sababu In fact nafikiri problem iliyokuwa hata wasanii wenyewe wa Bongo Flava wamepoteza uhalisia wao. Kuna juzi juzi hapa nilikuwa nauliza msanii mmoja mkubwa sana wa Tanzania au wa Bongo Flava, nilikuwa nauliza huyu siku hizi amekuwa Mnigeria, sio? Umeelewa eh? Amekuwa Mnigeria. Kama huyu ndio anatakiwa a set down the foundation au kuonyesha njia sahihi ya wapi watu wapite na wapite namna gani, mbona sasa hivi akiimba yani kila kitu chake kimeangukia kwenye unaija unaija, eh? Sasa yani nakupa mfano mdogo, kama wasanii wenyewe wakubwa, yani huyo ni msanii mmoja mkubwa ambaye ni mkubwa sana, ambaye ukimsikiliza leo hii yani anavyoimba anawafuata wa Niger, sio? Umeelewa? Anaenda kwao zaidi. Sasa unategemea itakuwa nini? Inaonekana kabisa kwamba kampeni za Nigeria zinatuingia.
Yeah, kweli umefanikiwa sana kutuwin.
Umefanikiwa. Kama sisi wenyewe tunang'ang'aniza kuimba kama wao, what do you expect? Kwa hiyo that means somehow somewhere muziki wa Niger utakuwa utaendelea kukubalika, lakini sio kwamba sisi Tanzania hatuna wasanii wakali. Wasanii tunao wakali, na hata hao wakubwa ambao tunawaona wakati wanaanza walikuwa wanaimba kama wao. I don't know what is happening, kwa sababu wametusua, wamefanya vizuri all over Africa, all over the world kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya kama wao, kama Watanzania. I don't know what is happening.
Kweli.
Eh? Wewe unafanya featuring na Nigeria, unataka kuimba kama wa Nigeria. Mbona wa Nigeria waimbi kama wewe?
Picha linaanza.
Eh?
Noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo kidogo hayajakaa vizuri, lakini nafikiri
Yeah, na hii ni tatizo kubwa sana kwa sababu tunashindwa kujibeba sisi kama sisi. Yani we have to, yani kama tunahitaji identity yetu lazima to fight as hard as possible ili tuweze kutengeneza identity yetu, kwa sababu tunashindwa kujibeba, tunaenda tunaangukia huko. Sidhani kama Watanzania walisema wanataka muziki wa Nigeria, kwa sababu mtu akitaka muziki wa Nigeria atasikiza muziki wa Nigeria. Kwa nini wewe Mtanzania uimbe kama wa Nigeria?
Tatizo hilo. Tatizo.
Tatizo kubwa. Lakini kuna kitu ambacho nataka pia tuongee. Zamani na story ambazo zinafahamika ni kwamba wewe uliokota CD ya Mr Nice kwenye dustbin na akahit baada ya wewe kuipiga redioni. Zamani msanii alikuwa anaweza kuhit na kutoboa akipata tu airtime ya redioni, lakini sasa hivi msanii anahitaji nguvu zaidi ya redioni ili aweze kutoboa. Ukikutana na msanii mpya, ni kitu gani ambacho unamshauri?
Game imechange. Kwa kifupi, we have to admit kwamba game imechange sana and things are not the same like they used to be.
Yeah.
Ukiangalia mimi, when I used to do radio, I used to do DJing on radio na nini. Kwanza sijui, I don't know, sijui mimi ni mimi jinsi nilivyo, nilikuwa na focus sana kwenye kuhakikisha kwamba I do my job right na kusaidia vile vipaji ambavyo vinastahili kusaidiwa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo wakati ule kama unavyoona Mr Nice mimi nilikuwa simjui. I didn't know him, I had no idea who he is, anafanya nini wala nini. Mimi nilikuwa napenda sana kusikiza muziki, kwa hiyo nikapita nikaona kwenye dustbin kuna CD mbili tatu hivi zimetupwa. Nikachukua nikajifungia sehemu nikawa nakaa na
Sasa unatafuta CD kwenye dustbin kwa nini?
Kweli?
it's just kwamba una curious tu, umeona?
Yeah.
Kwa nini zimetupwa?
Sio kwa nini zimetupwa, na mimi kitu lazima kipitie mkononi kwangu.
Okay.
Sasa kama kijapita mkononi kwangu
Inakuwaje komu?
Ah.
inakuwaje iko humu? Umeona? Kwa hiyo nikachukua a few numbers of CDs nikawa nazisikiliza sikiliza. Katika kusikiliza sikiliza nikasikiliza moja ile, naona beat nzuri nzuri, Friday night. Nikasema hii mbona kama nzuri eh? Inakuwaje iko humu kwenye dustbin?
Yeah.
Jioni ile ile nilikuwa na The Cruise hapa EastAfricaRadio, nikapanda nayo nikaruka nayo, nikaa naigonga, kila nikipanda naigonga, na katika mtiririko wangu nilikuwa nikianza kupiga zile ngoma zangu zile,
Yeah. Ndio.
umeelewa bwana, nikaa naigonga.
Sure.
Baadaye sasa, unajua mimi among the, if not the first but the few then, if not the first, kutengeneza hizi compilation za non-stop. Ndio maana mimi sasa hivi nikionaga ma DJ wanafanya vitu nasemaga au labda miaka 20 au 30 ya mbele ndio watafanya vitu ambavyo mimi sijawahi kufanya, sio? Umeelewa?
Yeah.
It looks like yani it's like there's nothing DJ ambacho anafanya sasa hivi mimi sijafanya.
Ulikuwepo pale tayari.
Huwa mara nyingi naangalia katika picha hiyo. Kwa hiyo nikawa nasema I was making this DJ JD's Bongo Explosion Volume 1 nakumbuka. Nikasema this nyimbo inafaa ikuwepo. Kwa hiyo katika list ya nyimbo zangu nikaiandika chini. Kwa bahati nzuri katika ile CD kulikuwa kuna namba ya simu.
Nikaipiga ile namba. Ile namba ilikuwa ya mtu mwingine kabisa. Yaani Mr Nice aliandika namba ya mtu kwa sababu hakuwa na simu.
Aya.
Umeelewa? Aliandika namba ya mtu mwingine kabisa. Basi nikaipiga ile simu. Kupiga ile simu akapokea mtu, bwana nilikuwa na Mr Nice, akasema hapana, mimi sio Mr Nice. Ila Mr Nice namfahamu. Nitampatia basi taarifa. Nikamwambia basi akifika mwambie apige namba hii hii hii. Umeona? Ah no, sio akifika apige. Mwambie aje kama yuko Zanzibar, maana jamaa aliniambia yuko Zanzibar. Mwambie aje Dar es Salaam. Aje EastAfricaRadio, aje aonane na mtu anaitwa John Dilinga. Basi akaja Mr Nice. Baada ya few days alipopata ujumbe wangu akaja. Akaja. Nyie sijui kama mnaogopwa. Mimi nilikuwa naogopwa.
Yeah, siku hizi tunajua tena.
Mitandao, kwa hiyo tunaonana huko kwenye mitandao.
Mimi nilikuwa msanii akija kwangu anatetemeka. Mimi sitishi lakini anatetemeka.
Ndio.
Umeona? Mr Nice amekuja anatetemeka, hajui aanzie wapi kuongea na mimi. Kama bwana mimi nimekuita, nimependa nyimbo yako nzuri sana. Asante kaka, nashukuru. Nikamwambia nyimbo yako mimi nataka kuiweka katika JD's Bongo Explosion Volume 1. Lakini nataka uniuzie. Akaniambia kaka nikuuzie vipi? Chukua tu. Nikamwambia a a.
Hatuendi hivyo.
Hatuendi hivyo.
Ndio.
Niuzie nyimbo yako. Sasa kaka mimi nakuuzia vipi? Nikamwambia wewe sema bei gani unaniuzia? Anaogopa kusema. Akasema sijui kaka, sijui 20,000. Nikamwambia 20,000? 20,000 unaniuzia nyimbo? Kwani wewe umetumia bei gani kurekodi? Nikaanza kumuuliza swali hilo, umetumia bei gani kurekodi mpaka uniuzie nyimbo 20,000? Akaniambia bwana nimetumia shilingi 50,000 kurekodi.